Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Man asdaqa alhaditha kitab Allah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa shara al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nari fana'udhu bika min dhalika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha Allah. Na kumcha Allah kumegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni kufuata amri au maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hilo ndiyo fungu la kwanza. Na fungu la pili ni kuyaacha makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukemea, lakini pia na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza tusiwe ni wenye kuyafanya mambo hayo. Hayo ndiyo mafungu ya mwanadamu ambaye anatakiwa ima alifuate kundi moja, lakini pia aliache kundi jingine. Hapo ndipo tutakuwa tumeingia kwenye daraja la uchamungu. Kwa hiyo nikuhusieni katika hili pamoja na kuihusia nafsi yangu, turejee kwa Allah, tufuate maamrisho, lakini pia tuyaache makatazo. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alqawiyyul matin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah mawafiqil amilin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayyuhan nas. Qala ya ayyuhal ikhwatul muslimin. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhu, suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ayyul qasbi afdalu, qala amalu rajulu Mabrur. Ndugu zangu katika imani, katika hayo maneno niliyokwisha kuyasoma, ndani mwake imo hadithi ambayo imepokewa na Ibni Umari, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, swahaba huyu pamoja na ndugu zake pia. Katika maelezo ya hiyo hadithi, Umari radhiallahu anhu anasema alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni chumo gani lililokuwa bora katika huu mgongo wa ardhi? Ni chumo gani ambalo mtu anatakiwa alichume ambalo ni bora kuliko machumo mengine? Rasuli sallallahu alayhi wasallam akamjibu kwa kusema, chumo bora ni kazi ya afanyaye au kazi ambayo mtu anaifanya kwa mikono yake miwili. Hilo ndiyo chumo bora, lakini pia na biashara ambayo ndani mwake haina hila. Kwa hiyo machumo ambayo binadamu sisi tunatakiwa tuchume ambayo ni machumo bora kwa mujibu wa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtu kufanya kazi kwa mikono yake, kazi iliyokuwa ya halali. Maana yake kazi zipo za aina nyingi. Waweza ukafanya kazi lakini ikawa si kazi ya halali, bali ni kazi ya haramu. Ukiifanya hiyo kazi utakuwa ni mwenye kupata madhambi, na siku ya siku utajibia kwa nini uliifanya hiyo kazi. Kwa hiyo hapa tunahimizwa kwamba ni kazi ambayo mtu anaifanya kwa mikono yake, lakini pia kama ni biashara, ni biashara ambayo haina hila ndani mwake. Hilo ndiyo chumo ambalo ni bora kwetu sisi tukiwa katika huu mgongo wa ardhi. Ndugu zangu katika imani, hakika dini ya Kiislamu imejitahidi sana kuondoa matatizo mengi ya maisha na kuweka muundo maalumu na namna ya kimaisha kwa kujitegemea. Bimaana mfumo katika mfumo wa Kiislamu umeondoa ule unyonge wa mtu kukaa bila kufanya kazi, bali tumeelekezwa tufanye kazi, na ndiyo litakuwa chumo bora kwetu sisi kuliko kutegemea kuwa omba omba. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuondoa matatizo mengi ya kimaisha au kuweka sawa mambo ambayo mwanadamu anatakiwa kuyafanya. Muundo maalum wa namna ya kuishi kwa kujitegemea kimaisha. Uislamu nao pia umeondosha ujinga kwa kuwahimiza watu wasome. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kama mtu hajui kusoma basi ajilazimishe kusoma, kwa sababu hii ni amri au ni maagizo mbele ya dini yetu kwamba kila mmoja anatakiwa awe na ujuzi, na kama herufi hazionekani basi hata kukaa na watu wenye elimu nayo pia inaweza ikakusaidia ukawa na elimu baada ya kuchukua machache ambayo unayaona kwa watu ambao tayari wanajitambua. Kwa hiyo kusoma ni amri miongoni mwa amri, haitakiwi mtu awe mnyonge mnyonge au aone haya kwa ajili ya kutafuta elimu. Uislamu umehimiza kila mmoja asome bila kujali kama ni mwanamke au ni mwanamume au ni mtoto, madamu ni Muislamu, kusoma ni jambo lililohimizwa. Vile vile Uislamu umehimiza watu wote wafanye kazi, sio kukaa tu hivi hivi. Watu wote tufanye kazi, na Uislamu pia Umesisitiza sana kwa kuondoa uvivu. Kwa hiyo mtu akijiandaa au akiwa mvivu, bimaana katengeneza kitu ambacho hakipo katika mfumo wa Kiislamu. Mfumo wa Kiislamu ni mtu kuwa na juhudi bila kujali jinsia. Tutafute kwa juhudi zote, na hayo ndiyo maagizo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Uislamu unahimiza watu wote wafanye kazi, na Uislamu pia umesisitiza sana na kuondosha uvivu, kwani uvivu ndiyo msingi wa unyonge na ufakiri, pamoja na kurudisha nyuma taifa. Bimaana maendeleo ya taifa yatarudi nyuma kulingana na uvivu ambao tuko nao sisi wenyewe. Ina maana kwanza utapata athari wewe mwenyewe, pili jamii inayokuzunguka, lakini pia hadi nchi itahusika kwa uvivu ambao mtu atakuwa ameuandaa. Kwa hiyo Uislamu hautaki mtu awe mvivu mvivu, kwa sababu utaleta majanga. Ili majanga yasiwepo, ni lazima kila mmoja ajitume mwisho wa kujituma, kwa sababu hiyo ni amri kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kutekeleza wajibu wake wa kuendeleza mbele taifa. Hakika Uislamu umehimiza mwanadamu ajitahidi kufanya kazi na umefahamishwa kwamba kwa kutumia juhudi ndiyo mtu hufanikiwa au hufaulu kupanda daraja. Kufanikiwa au hufaulu kupanda daraja ya kuwa ni mtu au utu ndani ya jamii ambayo inamzunguka. Lakini pia tunaambiwa atapata huyo mtu atakayejituma kufanya kazi atapata malipo mema hapa duniani, lakini pia na kesho akhera. Kwa hiyo kama mtu atatengeneza uvivu akawa mvivu wa kufanya kazi, maana yake hata pepo ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawa kwake ni mtihani endapo atakuwa katika mazingira ya uvivu. Kwani Allah au mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba ukifanya kazi utapata malipo mema hapa duniani, lakini pia na kesho akhera. Ina maana kinyume na hivyo basi utafeli hapa duniani na kesho akhera wewe utatakiwa ujibie kwa nini ulikuwa mvivu hali ya kuwa Mola wako alikuumba na viungo vyote vimekamilika, lakini hukutaka kufanya kazi. Kwa hiyo nikuhusieni ndugu zangu katika imani, pamoja na kuihusia nafsi yangu, kila mmoja ajitume, na mwili huwa unalazimishwa. Kuna wakati unaweza ukawa hujisikii kufanya kazi, lakini kazi ya kufanya ipo, na nafsi ukiiendekeza basi utakuwa hufanikiwi. Kwa hiyo unatakiwa ujilazimishe ili ukafanye kazi na ili uingie kwenye kundi ambalo tunaambiwa utapata malipo mema hapa duniani, lakini pia na kesho akhera malipo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu ulitii amri ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya kazi kwa mikono yetu, kwani mtindo wa watu kutofanya kazi huzaa tabia mbaya katika mji.
Mtindo wa watu kutokufanya kazi huzaa tabia mbaya katika mji. Tunaona mfano mdogo hapa kijijini kwetu, palikuwa na puli miezi iliyopita huko nyuma, ikawa watu hawaendi kazini bali wanashinda kwenye puli. Sasa puli linataka hela, umekwenda hauna hela, utafanyaje? Matokeo yake vijana wameingia kwenye dimbwi la wizi ili waende wakalilishe puli. Na haya ndiyo matatizo ambayo tumekemewa kwamba mtu asipofanya kazi ataleta matatizo katika jamii. Kwa hiyo matatizo yenyewe ndiyo haya. Lakini mtu ukiwa bize na kazi, haya yote hayawezi kukukuta. Kwa hiyo nikuhusieni ndugu zangu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitume mwanzo mwisho ili tuweze kufaulu hapa duniani, lakini pia na kesho akhera. Katika hadithi nyingine Rasuli sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbul mu'minina muhtarifu. Katika tafsiri ya hiyo hadithi tunaambiwa hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda Muislamu anayefanya kazi. Kwa hiyo mimi na wewe kama hatutafanya kazi, maana yake Mwenyezi Mungu hawezi kutupenda. Lakini tukifanya kazi, basi tutapendwa na Mwenyezi Mungu, na mwisho wa yote tutapata malipo mema hapa duniani, lakini pia na kesho akhera, kwa sababu tumetii amri ya Mola wetu, lakini pia na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima tuwe waadilifu. Lazima tuwe waadilifu na waaminifu katika kufanya kazi, iwe kazi yako au ya jirani au ni kazi ya aina yoyote ile, basi ndani mwake unatakiwa uadilifu. Kinyume na hivyo, basi tutakuwa tumefeli hapa duniani, lakini pia na kesho tutakuwa ni miongoni mwa wenye kufeli, kwa sababu mafundisho ni mtu kuwa mwadilifu kwenye kila kitengo. Mafundisho yalivyokuja ni mtu kuwa mwadilifu kwenye kila kitengo, haijalishi kazi hiyo unayoifanya ni ya nani, ikiwa ni ya taasisi au ni ya kwako mwenyewe au ni ya jirani yako. Maadamu umejitoa kufanya kazi, basi ndani mwa hiyo kazi unatakiwa uadilifu. Ukikosekana uadilifu, umefeli duniani, lakini pia na kesho akhera utakuwa ni mwenye kufeli. Kwa hiyo anafunga kwa kusema uadilifu ni katika jambo lililokuwa bora sana katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo uadilifu ndani ya maisha au mfumo wa maisha wa mtu ambaye ameukubali Uislamu, muda wote anatakiwa awe mwadilifu kwenye kila kitengo, sio awe mwadilifu kwenye kazi fulani au kwenye jambo fulani alafu akitoka hapo aingie kwenye kutokuwa mwadilifu. Hayo siyo mafundisho miongoni mwa mafundisho. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tushikamane katika haya ambayo tumeelekezwa ili tuweze kufaulu hapa duniani, lakini pia na kesho akhera. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Ud'u rabbakum.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Man asdaqa alhaditha kitab Allah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa shara al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnari fana'udhu bika min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah kama tulivyozungumza mwanzo kumegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni kufuata amri, lakini pia fungu la pili ni kuacha makatazo. Huko ndiyo kumcha Allah kulikokuwa sahihi. Ama katika hutuba tumeona hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar baada ya kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chumo gani lililokuwa bora linalopendeza zaidi kwamba hilo ndio lipewe kipaumbele. Basi majibu akapewa ni mtu kufanya kazi kwa mikono yake miwili, lakini pia kufanya biashara ambayo ndani mwake haina ria au haina hila. Hayo ndiyo machumo ambayo ni bora. Lakini pia tukaeleza kwamba kazi hiyo iwe ni kazi ya halali, kwa sababu kazi zipo nyingi na zenyewe zimegawanyika kama yalivyokuwa mafungu ya imani. Mtu kumcha Mwenyezi Mungu tumesema kumegawanyika katika mafungu mawili, lakini pia na kazi nayo pia iko makundi mawili. Waweza kufanya kazi na kazi hiyo ikawa ni ya haramu, sio kwamba utalipwa malipo mazuri, bali utavuna hasara miongoni mwa hasara. Kazi iliyohusiwa ni kazi iliyokuwa ya halali ambayo mtu anaifanya kwa mikono yake. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza hapo mtu kuomba ni kosa miongoni mwa makosa, na kama itatokea basi iwe hapana budi, lakini lililokuwa jema ni wewe au mimi na wewe kujituma kufaiti ili tuwe na kile ambacho sisi tunakusudia kukiomba. Kwa hiyo kama itatokea dharura mmefeli, hilo ni jambo jingine, lakini kama jambo liko ndani ya uwezo wenu lakini mmekaa kwa kutegemea kuomba, basi tutambue kuwa tutakuwa tunakwenda kinyume, kwa sababu hadithi inasema chumo lililokuwa bora ni lile ambalo mtu anachuma kwa mikono yake miwili, na kama ni biashara ni ile biashara ambayo haina ria ndani mwake. Labda nirudi kwenye upande wa biashara. Nini maana ya ria? Hii ina vipengele vingi. Tujalie sasa hivi wakulima tupo kwenye mavuno, tunavuna alizeti. Ukitambua kuwa hili gunia ninapiga, baada ya hapo nitakuwa ni mwenye kuliuza. Kisha unapotoa takataka usitoe zote na zingine zikabakilia mle kwa lengo kwamba idadi iongezeke. Hiyo ndiyo ria yenyewe. Au ukafanya chochote ambacho kiko kinyume na matarajio, Hiyo ndiyo ria yenyewe. Basi kinachotakiwa kama unauza, uza kilichokuwa kizuri. Au kwa mfano, kuna watu wanauza kwa kugonga kitu chini, bimaana kile anachopimia chini kimegongwa, hakipo katika mazingira yake ambayo kimetoka nayo kiwandani, kimegongwa kwa lengo kipunguze ujazo. Hiyo ndiyo miongoni mwa ria ambayo zinakusudiwa. Kwa hiyo ukiuza, uza kilichokuwa kamili, hapo tutakuwa tumefaulu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nikukumbusheni katika hili pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kwamba tuzingatie katika kila kipengele, tusizingatie jambo moja tu. Kwa mfano leo Ijumaa, basi mtu atajitahidi kujifunikia ni kwa sababu anaenda msikitini. Tutakapotoka msikitini, basi yuko huru, jambo ambalo huwezi kutofautisha kati ya yeye na mtu wa dini nyingine. Kwa hiyo haya yote ni katika mafundisho ambayo tunaambiwa tuwe waadilifu. Kwa hiyo tuwe waadilifu kwenye kila jambo, tusiwe waadilifu kwenye kakipengele kamoja alafu tunapotoka hapo tunakuwa huru. Uislamu haujatufundisha hivyo, bali Uislamu ni mfumo mzima wa maisha anaotakiwa kuishi mwanadamu kuanzia asubuhi mpaka usiku. Anatakiwa aishi katika mfumo ambao Uislamu unaridhia. Ukiondoa kipengele kimoja, manake umesababisha matatizo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tushikamane ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu dunia ndiyo sehemu ya sisi kutafuta mitaji ya kesho akhera. Ukikosea hapa, manake na akhera utakuwa ni mwenye kukosea, na mwisho wa yote tutakuwa ni wenye kujuta. Allah atuepushe na hili kundi lenye kujuta, atuongoze na sisi tuje kuwa miongoni mwa waja wema, kama tunavyosoma ndani ya vitabu kwamba kuna waja wema ambao wao walibashiriwa pepo hali ya kuwa hawajafariki, bado wako migongo ya ardhi, wanapumua na wanafanya kazi zao kama kawaida, lakini Mwenyezi Mungu akawabashiria kwamba hawa ni watu wa peponi. Kwa nini aliwabashiria? Ni kwa sababu matendo yao na imani zao zilidhihiri ndani ya mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo na sisi tujitahidi tuwe kama hao, ili siku ya siku hesabu yetu ikaje kuwa ni nyepesi au nzito kwa lugha nyingine. Mwenyezi Mungu atuchanganye na hao waja wema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus.